Hello, habari ya mwezi mpya, habari ya mwezi Agasti. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Leo nitakufundisha jinsi ya kutumia ulimi wako kubariki mwezi mpya. Mara nyingi wanawafundisha mara kwa mara kwamba kila kitu kiko ndani ya kwako. Vinatokaje hivi vitu? Kwa kutamka kwa ulimi, kwa kudhihirisha, kwa kumanifesti. Leo tarehe 1 ya mwezi wa 8. Huwa na kawaida ya kubariki mwezi saa 6 kamili usiku, yani saa 6 usiku. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa ufahamu, hujachelewa bado. Bado kuna siku 2 mpaka 3 mbele. Lakini inapendeza zaidi unapoubariki mwezi wako siku ya kwanza ya mwezi, kama leo tarehe 1. Unatakiwa uubariki mwezi wako ukapate kuwa mwezi wenye baraka, mwezi wenye furaha, mwezi wenye amani. Unaamrisha kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwanza unamshukuru Mungu kwa kukulinda mwezi uliopita, hujapata ajali, hujaenda hospitali, hujaenda mahakamani, hujadhulumiwa, hujaenda polisi, hujapata mikosi, watoto wako, familia yako iko salama. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Halafu unaubariki mwezi mpya sasa, kesho yake saa 6 kamili usiku, siku inapoanza, au hata kama ni mchana, hujachelewa bado. Unamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninaubariki mwezi huu wa 8 ukapate kuwa mwezi wenye furaha kwangu, mwezi wenye baraka kwangu, mwezi wenye amani kwangu, mwezi wenye fedha, fedha, dhahabu, mali zitiririke kuja kwangu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bariki kwa dini yako yoyote na kwa mtume unayemwamini yoyote. Halafu utakachotakiwa kufanya, utaweka alama ya ulinzi. Mara nyingi wanawafundisha alama ya ulinzi, unatumia chumvi ya mawe katika ardhi yako. Unaweza ukachanganya kidogo na olive oil. Haya ni mafuta ya mzeituni, nadhani unaona yalivyo ya kijani. Huwa ninafanya hivi kila tarehe 1 ya mwezi, kila tarehe 1 ya mwezi. Nabariki watoto wangu, nabariki kazi zangu, nabariki biashara yangu, bariki kila kitu ambacho Mungu amekulinda. Mwambie Mwenyezi Mungu na uamrishe mwezi huu mpya wa 8 au mwezi wote, kila tarehe 1. Sitaki ajali katika maisha yangu, sitaki mikosi, sitaki kuishiwa fedha, sitaki kugombana na watu, sitaki nuksi yote mbaya, sitaki ndoa yangu ivurugike. Kawaida kila kitu katika universe kina roho, huwa kinasikia. Kwa hata mwezi wa 8 unauamrisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kama unatumia jina la Yesu, amrisha kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 8 nataka uwe baraka kwangu. Sitaki ajali, sitaki kuishiwa fedha, sitaki watoto wangu kupata tatizo lolote. Kama unatumia dini nyingine yote, bariki kwa dini yako yoyote. Halafu utachukua, utasema naweka alama ya ulinzi katika mipaka yangu. Unatumia chumvi, chumvi ya mawe. Unaweza ukachanganya na mafuta ya mzeituni kidogo, na ubani msafi kidogo. Weka saizi ya kiganja chako, nyunyizia kwenye uwanja wako na weka alama ya ulinzi mwezi huu wa 8. Mwezi wa 8, sikiliza, ninakuamrisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sitaki ajali, nataka baraka, nataka furaha, nataka watoto wangu wawe vichwa darasani. Sitaki kusikia mkosi wowote juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya biashara yangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amen. Alafu ukishamaliza utachukua pia mdarasini. Mdarasini wa unga, cinnamon. Cinnamon hii huu ni mdarasini wa unga, nimebakiza kidogo huu, nadhani sijui kama mnauona vizuri. Unajaza kiganja chako. Kazi ya mdarasini ni kuvuta fedha, kuita fedha. Unasema, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mdarasini huu, mwezi huu wa 8 nitahesabu fedha, nitahesabu mamilioni ya fedha. Unanyunyiza katika uwanja wako, katika biashara yako, katika sehemu zako zote ambazo unataka mwezi wa 8 ukubariki. Kila kitu kiko ndani ya ulimi wako, kila kitu kiko ndani yako. Unachotakiwa ni kutamka na kuachilia nguvu. Kuachilia nguvu ni kama vitendo vya imani, kama hivi unachukua chumvi unanyunyizia, unachukua mdalasini unanyunyizia. Kazi ya mdalasini ni kuvuta fedha. Na unapofanya saa 6 usiku, kwa mfano jana ilikuwa tarehe 31, tarehe 1 imeanza saa 6 kamili usiku, unaanza muda huo. Hii inakuwa na nguvu sana sana sana. Unaubariki mwezi wote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Naitwa Tabibu Lois kwa wale ambao mnifahamu, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za asili. Na hii ni kukumbushe tu kwamba pia usisahau kuoga.
kwa ajili ya kuondoa nuksi. Usiingie mwezi mpya ukiwa na nuksi katika mwili wako. Unaweza kuwa umezuruka huko ama umefanya tendo la ndoa na mtu ambaye ana nuksi, basi unatakiwa ufanyeje? Hiyo tarehe 1 utachukua limao na chumvi ya mawe. Tarehe 1 hiyo, sio lazima saa 6 usiku hiyo, hata asubuhi ukiamka. Weka chumvi ya mawe kiasi cha kijiko kimoja kwenye maji ya kuoga, halafu chukua limao, kamria mle. Utamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninaomba, ninaweka alama ya ulinzi katika mwili wangu. Chochote mtu aliyenikusudia yote mabaya. Kazi ya limao nadhani nishawafundisha ni kulipiza kisasi. Hii asidi iliyomo ndani ya limao kazi yake ni kukata kata na kuyeyusha. Kwa hiyo chochote Mwenyezi Mungu kitakachonitokea, kinachopangwa kunitokea juu ya mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu nakuomba kikapate kumrudia aliyekipanga kwa jina la Mwenyezi Mungu. Basi unachukua maji haya limao, changanya kwenye maji yako ya kuoga pamoja na chumvi ya mawe, ogea kila tarehe 1. Hii inasaidia sana universe ikulinde, malaika wa Mungu wakulinde. Hizi ni home remedies mtazamaji, zinapatikana sokoni. Limao, tangawizi, chumvi, kila kitu kinapatikana sokoni, lakini vina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, prostate kwa wanaume wazee inapovimba, jitahidi uwahi kabla haijawekewa mpira. Ukiwahi inapona haraka sana. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa ajili ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu. Lakini pia kuna vitoto vya jicho hapa, watu wanavikwangua sana hapa. Hivi ninakutibu bila operation, bila kuvikwangua. Dozi ni mwezi mmoja. Dawa ya kunawa kwenye macho na kunywa. Na tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa ya pumu, asthma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unafanya biashara zako hazina mvuto. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata. Limbwata ni kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye hatulii. Lakini pia kwa wewe ambaye umehangaika sana na maisha, kila kitu universe imefunga, unafanya hizi remedy haikubali, tumia dua. Soma dua za novena. Kwa dini yako unaweza ukasoma kwa dini yako yoyote, lakini mimi mara nyingi wanapenda kutumia sana dua za novena. Unafunga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Funga, muombe Mwenyezi Mungu, mlilie, amka usiku wa manane, soma dua za novena. Inapendeza pia kama ukija nikakufundisha jinsi ya kuzisoma dua hizi. Ni dua ngumu kidogo na zinataka discipline sana, zina masaa ya kusali. Basi mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ninawatakia mwezi wenye baraka, mwezi wa 8 ukapate kuwa mwezi wenye mafanikio, ukapate kuwa baraka sana. Msisahau kulike, kushare na kunitumia message. Napokea message nyingi sana, na kuna kaka mmoja ambaye simjui kabisa, yuko Mpanda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akubariki. Alitumia hizi remedies. Baada ya kutumia remedies, amekuwa na kawaida ya kunitumia pesa kila wiki. Simjui wala sijawahi kumuona. Basi sijui kitu gani alifanikiwa, lakini aliniambia, nilijaribu kumpigia akaniambia, wewe jua tu kwamba nimeangalia video zako nikafanikiwa. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyofanikiwa na mimi nimekuwa nikikutumia hivi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Katika chaneli yetu tunasali, tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunafanya vitendo vya imani na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.